Kwamba hakuna mtu atatolewa kwa nyumba yake. Jambo la pili, watu wa Kenya Power wanaenda wanatukatia stima, wanasema hatuna title deed ya shamba, na tumeishi hapo miaka 30. Rais, tunakuomba amrisha watu wa Kenya Power, kama mambo inatatuliwa, wawache watu wakae na stima, wakae na amani, wawache kukaa kwa giza tafadhali. Jambo lingine, Bwana Rais, hapa hatuna soko. Hawa mama wako hapa kwa barabara, ukitupatia nafasi kidogo tujenge kasoko, tutafurahia sana Bwana Rais. Ya mwisho kabisa, ya mwisho ni kukushukuru Mheshimiwa Rais. Niliambiwa mimi ni independent ni kanisa nikitafuta kura, nikaambiwa hakuna maendeleo itakuja hapa. Tumejenga mashule, watoto wetu wamesoma, na leo umefika, najua hayo mambo mengine yote tutatatua. Mungu awabariki sana na wapenda sana sana sana, asante.
Asante. Asante sana mheshimiwa. Aya, niko na MCA wetu hapa Bwana Heho asalimie.
Wananjiru oye! Njiru oye! Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa hapa kuna mambo mahali ulituacha, sio hapo tuko leo hii. Uliamrisha Mheshimiwa Gavana atuanzishie soko, tayari kuna soko tunajenga hapa. Wakati ulikuwa hapa Njiru, hatukuwa na barabara hata moja ya lami. Sasa tumeweka barabara moja ya lami inaitwa Makama, hapo economy ni 24 hours. Wakati ulikuwa hapa hatukuwa na barabara huko juu, sasa tuko nayo. Mheshimiwa Rais, ile kitu tunaomba, hii Njiru yetu ni kubwa sana, inatoshana karibu constituency mzima ya Embakasi Central. Mheshimiwa Rais, huku kwetu barabara za lami sisi tunaziona constituency zingine. Tungekuomba Mheshimiwa Rais, ukiwa umesimama hapa na kuvulia kofia kama amri jeshi mkuu, tupatie kilomita 10 peke yake ya barabara hapa Njiru tuweze kujipanga nazo, tuweze kufungua ajira. Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa naibu wa rais, tunajua kulikuwa na issue ya shamba ya Waitiki kule Mombasa. Watu wetu hapa wanaishi kwa hofu kila siku ya kwamba Kirema atawafurusha, Obama Omega watafurushwa, Shiranga watafurushwa, Maili Saba watafurushwa, lakini leo wewe ndio uko na jawabu. Because what is good for the goose must be good for the gander. So tunakuomba Mheshimiwa Rais, ukiwa hapo mahali umesimama leo hii, vile ulifanyia watu wa Mombasa ukakompensate Waitiki, hata hapa kwetu Njiru saidia watu wetu na mashamba. Nikimalizia, Gavana Sakaja, niko na vijana wangu hapa. Hawa vijana wameshikana, wanataka kufungua viosk na sio vibanda, ni viosk za maana. Tafadhali wafungulie TOL. Tafadhali hawa vijana wako na CBO za kuokota takataka, wafungulie shimo ambayo pia hata watakuwa wanafanya garbage collection. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, kuna in the words of Don Carlos that it is true the road is long, but yes, I know I have to reach the end. You have to reach there. Thank you very much, Mr.
Asante.
President.
Thank you very much Mheshimiwa Heho. Bwana Heho hapa na mjumbe wenu wa Garauri wamesema kuhusu mambo ya mashamba. Nataka mnisikize vizuri watu wa Njiru. Sisi national government pamoja na county government tumeongea na jamii ya Kirima na tumesema mwananchi asifurushwe. Ile tutafanya ni vile tulifanya kule Waitiki. Mwananchi atapatiwa nafasi na taratibu ya polepole. Yule amejenga nyumba mzuri, tumpimie shamba yake, tumpatie title deed, alipe polepole bila ya kuharakishwa, bila ya kufurushwa.
Tunaelewana jameni? Na tumekubaliana vile vile zile zingine zote, kwa sababu tunataka mwenye shamba pia asipotee, lakini yule anaishi pale pia apate nafasi mzuri ya kujisimamia mpaka tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anavunjiwa nyumba na hakuna mwananchi anafurushwa. Tumekubaliana. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba sehemu hii ya Kasarani, especially hii Njiru yenu, hakuna, bado tuko na shida kubwa ya mabarabara, na nilikubaliana na mbunge wenu nitamuongezea milioni 250 ya kujenga mabarabara ndogo ndogo ya hapa Njiru na Kasarani. Na isipotosha, mimi bado niko area, nitapanga mpaka hii Njiru ibadilike. Mimi nawahakikishia watu wa Njiru, kazi mlitupatia mimi, huyu mjumbe wenu, gavana pamoja na MCA wetu, kama ni kujenga shule, tutahakikisha watoto wenu wanasoma, and we are going to make sure. Nimeajiri walimu 76,000 tayari ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Tumejenga madarasa 14,000 in Kenya. Hapa Nairobi tunaongeza madarasa zaidi because all our children must go to school, kwa sababu hapo ndio usawa inapatikana. Na kazi ya matibabu, mimi nataka niwahakikishie CHPs, wale CHPs ambao walikuwa hawalipwi pale nyuma, sasa mimi na Sakaja tunawalipa CHPs karibu 8,000 katika Nairobi County hii, ndio watusaidie kwa mambo ya uuguzi ama matibabu pale chini. Na vile vile tumeweka bima mpya ya ambayo itahakikisha sio wale wenye kazi peke yake ama wale wenye uwezo peke yao ndio wanapata bima ya afya, hata mwananchi wa chini. Safari hii tumesema afya ni ya kila mwananchi, na ndio sababu mimi nawauliza wananchi wa Njiru, Nairobi na Kenya, kila mmoja wetu ajisajili ili tuhakikishe ya kwamba tunajua mambo yenu ya afya na tunawapangia madaktari wa kutosha, tunapanga madawa ya kutosha, equipment ya kutosha, ndio tuondoe matatizo ya wananchi kuuza mali yao ama kuuza vitu zao kwa kutafuta mambo ya afya. Kwa hivyo watu wa Njiru, mimi niko hapa na women rep wetu jamani, wapa women rep asimame hapo. Mama wetu wa county, Mama Esther Passaris awasalimie.
Kasarani hoye! Kasarani hoye! Rais, nataka kusema kitu. Sahii tukizunguka Nairobi, jana budget ya wamama ilikatwa na milioni nusu 500 million. Sasa kama budget imekatwa, hao vijana wangu hawawezi kupata pesa ya vikundi, hawawezi kupata pesa ya projects. Tafadhali uangalie sana vile hao vijana watapata ma projects, kwa sababu kila project inahitaji pesa. Vijana, tukae imara na tuangalie zile kazi rais ako nazo ya kusaidia vijana.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko hapa na mama anaitwa mrembo anaitwa Karen Nyamu, awasalimie aseme tu jambo.
Kasarani hai! Leo rais yuko hapa kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya madarasa yenu, kwa mambo ya ajira za vijana, kwa mambo ya affordable housing na kwa mambo ya barabara zetu. Ya pili, rais, hapa Nairobi tunaishi kabila zote bila ukabila, tunaishi kama ndugu na dada, na tunakushukuru kwa sababu ya hatua yako ya kuunganisha nchi hii. Tukae pamoja kwa umoja bila ukabila ya kidini ama ya kidini, ubaguzi wa kidini ama kiukabila.
Asante.
Nairobi tunasema tuko pamoja, tuko pamoja na rais.
Asante.
Asante sana.
Niko na mama mwingine mbunge wa kutoka kule Dagoretti North, anaitwa Mama Beatrice Elachi.
Aya, Wananjiru, tusalimiane. Wananjiru, hapa Nairobi tuko tuna jambo moja, ya kwamba tushikilie Mheshimiwa Rais ashikishe Wakenya wote. Kabila ni moja, nchi ni moja, na Kenya isonge mbele.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Niko na Bwana Muchiri, Deputy Governor wetu wa hapa Nairobi, awasalimie. Njoroge Muchiri.
Hamjambo nyote, hamjambo.
Mimi langu Rais ni kukushukuru sana kwa kutumia muda wako wiki hii nzima kuleta maendeleo katika Nairobi na kutuunganisha sote, ndio tuendeleze maendeleo na especially mashule yetu ile tumeendelea. Tunakushukuru sana na uendelee hivyo hivyo. Asante sana.
Niko na mbunge wa Kibra anaitwa Bwana Orero, awasalimie. Simama hapo mheshimiwa.
Wangapi wanasema tuendelee na broad base? Tuone mkono, mkono, mkono. Na wangapi wanasema Karauri tano tena? Karauri tano tena. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na Bwana Anthony Oluoch, mbunge wetu wa kutoka kule Starehe. Kule.
Njiru oye! Mimi nataka kusema jambo moja peke yake. Kwa mara mingi Nairobi ilikuwa imesahaulika. Mambo ya vijana na mambo ya ajira, sasa mambo ya nyumba, mambo ya regeneration imekuja kwa sababu ya affirmative action ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana mambo.
Haya, niko hapa na mbunge wa Lang'ata, Mheshimiwa Jalango.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Sisi tunakuambia Rais, jinsi ulivyoshikana na Baba Raila Amolo Odinga, endelea hivyo mpaka dakika mwisho, na tutaimaliza hii safari pamoja. Kasarani oye! Kasarani oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haina maji ya kutosha. Mko tayari?
Aya, aya, aya.
Vile vile kuna watu wameniambia hiyo marupurupu ya hiyo Climate Works mnataka iongezwe, si ndio?
Basi mimi niko na Bwana Wangoro hapa kutoka kule Embakasi, msalimie.
Kama mnasema iongezwe, si mimi nitafanya mambo Tapanga mambo. Kwa hivyo nyinyi vijana wa hapa, nimeambia mheshimiwa wenu na nimeambia gavana hapa, watu wa Nairobi wote tuwajumuishe vijana wa sehemu zote katika hiyo program ya Climate Works ambayo itapatia vijana wa Nairobi nafasi ya ajira. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kwa sababu mambo ya maji imesumbua Nairobi kwa miaka nyingi. Nimekubaliana na waheshimiwa wenu, hasa sehemu hii ya Eastlands kwa muda mrefu haina maji ya kutosha. Nyinyi mnajua tumekamilisha sasa ile Northern Collector Tunnel imekamilika. Mfereji tayari tumejenga kutoka Kasarani mpaka Embakasi. Sasa tunaanza kusambaza maji, inaanza kule Kamulu. Nimeongea na Bwana Karauri, mbunge wa kutoka Kasarani, na tumekubaliana hiyo maji inaanza kule Kamulu inateremka chini mpaka tufikishe nyumba zote program ya maji, muwe na maji masafi ndio muweze kutumia maji ambayo ni masafi. Naona mtu hapa ako na chapati. Kijiji watu, nyinyi watu mtanimaliza. Sasa nyinyi, si ndio? Jameni, hii kazi mlinipatia lazima nifanye. Pia gavana yuko hapa, wabunge wenu wako hapa. Tumekubaliana na wao ya kwamba sehemu hii ya Eastlands ambayo iliyoacha nyuma kidogo, sehemu ile ya Karen, sehemu ile ya Muthaiga huko barabara ni sawa, lakini sehemu hii barabara iko na matatizo. Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia gavana apangane na waziri wangu wa barabara ili barabara ya Eastlands, nimetoa shilingi bilioni 2 ya kutengeneza barabara zenu za Eastlands hapa, na gavana yuko hapo na wabunge watapangana tuhakikishe ya kwamba Eastlands inakaa kama city ya Nairobi, haikai kama mahali pachafu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Bas, mimi nataka niwaulize. Mimi naona kuna watu hapa na sijui chapati imefanya makosa gani chapati kwa hii dunia. Sasa nyinyi jameni, Si mtanimaliza na hii majina. Sasa hii majina sasa majina ni mingi, lakini kazi mimi nitafanya. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina.
Mi naona tuongeze mpaka ifike 10, itoshane na ile miaka, ama mnasemaje? Sasa sasa huyu Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo? Haya, na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo. Hata hiyo pia. Basi tuendelee na majina hiyo, kitu kazi mzuri. Wacha mimi nisomeshe watoto, niwatengenezee barabara, nipange ajira ya hawa vijana. Nyinyi kazi yenu ni kupandika majina, na tunaendelea, si namna hiyo? Ama mnasemaje jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko na gavana hapa, atusalimie. Gavana Bwana Sakaja atusalimie.
Haya, haya, Kayombo Tole, Kayombo Tole, wapi mbokse ya Kayombo Tole? Kule juu wapi mbokse bana? Mnajua na Walombo Tov, nawapenda sana. Wangapi wamefurahi kuona rais wetu leo jameni? Wiki mzima amekuwa na sisi Nairobi yote.